Tanzania ndio wangekuja kununua sisi, mbona tungefanya biashara? Yaani tungekuwa na hela kweli. Lakini amani haiuzwi dukani. Hakuna soko la amani. Amani inaasisiwa. Amani inatunzwa. Amani inalindwa. Wewe mwenyewe si unaweka pale kwenye nyumba yako magrili, milango mitatu. Wa kwanza geti la nje, wa pili grili hilo, wa tatu mlango mwingine ndio unaingia chumbani. Kwa nini? Si unailinda amani? Amani inalindwa, na sisi tusiwe sababu ya kuvuruga amani.
Amen.
Nasikia Watanzania, tusiwe sababu ya kuvuruga nini? Amani. Na tusilaumu. Usilaumu hata diwani wako wala mbunge wako wala mwenyekiti wako wala sijui rais wako, usilaumu. Wewe unatakiwa kumwombea. Sema amen.
Amen.
Sisi hapa tuko huru hivi kwa sababu ya amani. Ibada tunaendesha kwa sababu ya amani. Leo tutaiombea nchi yetu. Leo tutaiombea nchi yetu. Watu wenye mapenzi mema tutaiombea nchi yetu. Kama umefunga hirizi, maombi yako hayafiki. Nyamaza, usiombe. Maana una msaidizi hapa amekaa kwenye kwapa. Lakini kama uko vizuri, tutamuita Bwana majeshi. Na Mungu atasikia. Sema amen. Nilikuwa nasikia Afrika Kusini kwamba corona imerudi tena. Tena inakuja kwa kasi. Jamani, hivi sisi tuko hapa hamna corona. Daladala watu mnabanana, hata hapa mmekaa mmebanana. Wewe mama Mnisi, sio umebanana na huyo mama hapo. Mbona akohoi? Maana yake Bwana ametupigania. Bwana ametupigania. Na ukiwa na viongozi wa cha Mungu, faida yake ndio hii. Tungepewa lockdown ya hatutaki kwenda makanisani, tusifanye. Mbona tungekufa? Sema amen. Amen. Mungu ametupenda. Mungu ametupenda. Mungu ametupenda. Mungu ametupenda wa Tanzania. Mungu ametupenda. Simama hapo ulipo, nataka niombe sasa. Simama.